Nafikiri Sam, tutaanza na vikao vya bunge jana, wakati ambapo wabunge walirudi katika bunge la kitaifa baada ya kutoka recess, na baadhi ya masuala ambayo yaliweza ama kitu ambacho kilikuwa kinajadiliwa sana katika bunge la kitaifa ni kuhusiana na kwamba unajua members of parliament wametoka recess, na wakati ambapo mahakama imeamua ya kwamba Kenya Kwanza is not the majority party in parliament, japo kuna maswala mengi ambayo yanajiri katika haya mambo ya kwamba which is the majority party, manake kuna baadhi ya vyama ambavyo vinasemekana kwamba bado viko ndani ya Azimio la Umoja One Kenya, lakini ni vyama ambavyo vinafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. So kulingana na Registrar of Political Parties ni kwamba hivi vyama bado viko ndani ya Azimio la Umoja One Kenya, na vile vile pia kwamba the speaker is a bit biased katika bunge la kitaifa, Sam, na ni baadhi ya maswala ambayo yalikuwa yanajadiliwa sana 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 na mvurutano ambao ulikuwa katika bunge la kitaifa, na nafikiri hili ni swala ambalo leo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anatarajiwa kwamba atatoa uamuzi kuhusiana na what is what and where is where. Sam.
Kwanza kabisa Zully, ni swala ambalo likifanyika, mimi nilikuwa bungeni kabisa mwaka 2022 Oktoba 6, uamuzi ule ukitolewa na Spika Moses Wetangula baada tu ya kuchaguliwa kwa spika. Ilikuwa hivi, kumbuka kuna wabunge 14 wa vyama ambavyo awali vilikuwa, si awali, vilikuwa Azimio kulingana na ile mikataba kabla kuelekea uchaguzi na hata kuchaguliwa uchaguzi kufanyika. Vyama hivi ni vyama vya MDG, UDM, PA, chama cha CCM na chama cha MCCP. Kumbuka vyama hivi vilikuwa ndani ya Azimio hadi lakini ilivyoelekea kabla uchaguzi kufanyika wakajiondoa wakaamua kumuunga mkono
wakajiondoa katika Azimio la Umoja One Kenya, Rais Dr. William Ruto, yes.
Lakini katika kujiondoa kwao, swali ni je, waliandika tu mikataba maelewano na Kenya Kwanza au pia waliwasilisha barua za kutaka kujiondoa katika Azimio kwenye ofisi ya msajili wa vyama? Swali ambalo pia msikilizaji anapaswa kujiuliza.
Na nafikiri waliingia kwenye
Mikataba ya kiloko.
Kulingana na uamuzi wa mahakama, Sam, ni kwamba hawa waliingia kwenye ushirikiano na Kenya Kwanza, lakini hawakuwa wametoa kwa Registrar of Political Parties.
Ndio. na Kenya Kwanza, Hawakuwasilisha barua kwa msajili wa vyama.
Yes.
Sasa unajua kisheria ni kwamba huwezi kusema wewe si mshirika wangu kama hujawasilisha barua rasmi ya kutaka kujiondoa katika ile taasisi ambayo inadhibiti masuala kama hayo. Nafikiri suala hilo ndilo ambalo limeleta mjadala huu, maana mahakama imefuata utaratibu wa jinsi ambavyo walivyokuwa wanadai kwamba wao walijiondoa katika Azimio. Sawa, mimi unaweza kuwa ni mshirika wangu, lakini niseme kwamba sitakuunga mkono, lakini kiukweli mikataba katika ile taasisi ambayo inadhibiti mambo haya inaonyesha kwamba bado niko kule. Inaweza kuwa ni verbally, inaitwa verbal agreement ama written agreement between me na wewe, lakini katika ile taasisi ambayo inapaswa kucontrol vitu kama hivyo sijawasilisha. Nafikiri hicho ndicho ambacho kimeipa pigo Kenya Kwanza. Na kikweli kama hawakuwasilisha barua kwa msajili wa vyama na hata kama waliwasilisha, kumbuka pia hata kama waliwasilisha kwa msajili wa vyama, ila msajili wa vyama hakuwa ametoa taarifa kuhusu hali hiyo hadi bunge kuanza vikao vyake, basi wapo Azimio.
Yeah, wapo Azimio kulingana na sheria, kulingana na katiba, kulingana na msajili wa vyama, hawa bado wako ndani ya Azimio la Umoja One Kenya. Na definitely pia Sam, nafikiri the conversation ambayo imekuwa ikiendelea ni kwamba so itabidi ya kwamba hapa tunabadilisha pia uongozi katika bunge la kitaifa ya kwamba itabidi tutafute another majority leader because Kenya Kwanza is not the majority in parliament, so itabidi tutafute another majority leader, tutafute another minority leader katika parliament.
Ni swala la mjadala hakika, kwa sababu unajua bunge na mahakama ni taasisi huru, ila mahakama ipo na nafikiri inaweza kutoa mwelekeo kuhusiana na masuala mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Cha msingi ni kwamba ikiwa huu uamuzi ambao umetolewa na mahakama ama cha msingi ni kwamba tunasubiri huu uamuzi wa Spika Wetangula, lakini kiukweli haijabainika ikiwa Wetangula atachukua mwelekeo gani. Maana ukiangalia na stakabadhi ambazo ziliwasilishwa mahakamani, ukweli wote upo paruanja.
Aha, na nafikiri kwa sababu ni leo ndo tutakuwa tunasubiri kuangalia uamuzi wa leo mchana mwendo wa saa 8 na nusu hivi Tutakuwa tunasubiri kuangalia Spika Moses Wetangula ataamua kinamna gani, lakini pia naangalia hapa maneno ya Kimani Ichung'wah, anasema ambaye ndo currently is the majority leader, na anasema, "I disagree with the court because those members enjoy certain inalienable rights to associate with the political coalition they desire."
Saa 8 na nusu pale. Very true. Lakini je, katika msajili wa vyama uliwasilisha? Ni mkweli.
Ni sawa, unaweza kuassociate na yoyote, Sam.
Yeah, very true. Lakini je, katika political registrar uliwasilisha na ukajiondoa rasmi?
Register of political parties. Kama haukuwasilisha, bado wewe unatambulika kwamba Sam ni member wa, sitataja.
Ndio. Lakini kitu ambacho labda wangefanya, kwa ile elimu yangu ambayo nipo nao na ufahamu kidogo tu kwamba kweli nafikiri Kenya Kwanza wangefanya, kwa sababu walitaka sana kudhibiti bunge, ilikuwa tu kitu rahisi. Hawa wabunge baada ya uchaguzi walikuwa tayari washaamua kwamba hawapo upande wa Uhuru wala wa Raila. Wangekwenda tu kwenye uchaguzi wa kumchagua spika, alafu baadaye wakishahakikisha kwamba wamechukua udhibiti, wawashawishi hawa wajiondoe rasmi.
Na wakawasilisha. Naam, naam.
Sasa miaka yote tangu 2022 hadi sasa hivi, kweli.
Tukimalizia malizia, Sam, nafikiri kuna taarifa ambayo imeangaziwa hapa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti la The Standard, na I think it's a very interesting topic, Sam, na ni kuhusiana na swala zima ya kwamba what Kenyans feel about counties, na nimebarikiwa ya kwamba nimetembelea baadhi ama nimefanya kazi katika baadhi ya kaunti. Nimefanya kazi katika kaunti ya Lamu, nimefanya kazi katika kaunti ya Kwale, nimefanya kazi katika kaunti ya Mombasa. Right now nimefanya kazi katika kaunti ya Nairobi, nimefanya kazi katika kaunti ya Mombasa, na I think kila Mkenya katika hizi counties, kila mtu kuna vile ambavyo anahisi katika hizi counties, na haswa kulingana na kilimo, kulingana na elimu. Rais juzi tu aliweza kuweka executive order na akasema kwamba you know what, kulikuwa na baadhi ya majukumu ambayo yamesalia katika serikali ya kitaifa, right now wacha yaje katika serikali za kaunti, na mojawapo ilikuwa ni swala la kilimo, swala la elimu, ya kwamba sasa tutakuwa tunawapatia the Fully devolved, ije katika serikali za kaunti.
Fully devolved.
Generally I think Kenyans, na nilikuwa naangalia jana, nilikuwa nafanya research zangu, Sam, na generally kwa serikali ya kaunti ya Nairobi ambao tuko hapa saizi, Sam, tunafanya kazi hapa, Wakenya wengi wanahisi ya kwamba Governor Sakaja needs to do more katika kaunti ya Nairobi.
Ndio.
Nimebahatika kwamba natoka katika kaunti ya Mombasa 001. Na nahisi ya kwamba Governor Abdulswamad pia he needs to do more. Home kabisa ni 003 na tunashare nyumbani, Sam, eh? Nahisi pia Governor Gideon Mung'aro needs to do more katika serikali ya kaunti.
Ndio. Unajua, tukizungumzia suala hilo zima la utendakazi wa serikali za kaunti Zuli, angalia ripoti ambayo ilitolewa jana, utafiti ambao ulitolewa jana. Umeorodhesha kaunti mbalimbali katika utendakazi wao na angalia sekta muhimu ambazo wameangazia. Angalia kilimo, angalia infrastructure, angalia health, angalia sekta ya elimu, yani education, angalia kwa mfano agriculture. Bado inaonekana kwamba ni kaunti za Murang'a, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Homa Bay ambazo zinafanya vizuri na ni asilimia si ati zinafanya vizuri kufanya vizuri sana, ni kwamba zimeibuka tu kwamba zipo juu kileleni, lakini kwa kweli bado kuna mambo ambayo yanafaa kufanya. Tukija katika suala zima ambalo umezungumzia, sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya miundo msingi. Unajua, ikiwa mwananchi ni ahisi kwamba serikali za kaunti zinafanya kazi, basi sekta ya afya lazima ambayo
Na rais alisema kwamba we have fully devolved the healthcare sector juzi tu.
Ndio. Inapaswa mtu akitafuta huduma za afya mashinani apate
Azipate kabisa.
Swala la elimu, mtoto wake akianza shule ya chekechea ahisi kwamba mtoto wake anapata elimu ya kutosha. Swala la kilimo pia, ikiwa ni sekta ya kilimo, basi ianze kuimarishwa kutoka chini mashinani. Lakini jinsi tunavyozungumza sasa hivi, achana hata na utafiti, jinsi tunavyozungumza kwa sasa hivi, kaunti ngapi ambazo zinaweza kumudu, zinaweza kutoa huduma bora na za uhakika pia za kwamba zitamtosheleza mwananchi katika sekta ya elimu, afya na miundo
Again, Sam, nimebahatika kwamba some of the governors ni marafiki zangu. Na kilichopo ni kwamba, unajua Sam, ni kwamba wanasema rais ndio alidevolve, but umeleta tu huduma without the money.
Ni swala la mjadala pia hilo.
Naam.
Utakumbuka pia magavana mwaka uliopita walikuwa wanalalamikia kucheleweshwa kusambazwa kwa fedha. Lakini katika siku za hivi karibuni si hatujasikia kwamba wakilalamika. Utakumbuka waziri wa fedha John Mbadi amekuwa akiweka wazi kwamba sasa hivi kaunti hazidai hata peni. Unakumbuka kauli hii?
Nakumbuka hiyo kauli, naam.
Je, baada ya hizi fedha kusambazwa kwenye kaunti, kipi kimefanywa? Hasa katika sekta ambazo ni muhimu.
Ama tumedevolved corruption pia katika serikali za kaunti.
Na kitu cha kushangaza ni kwamba kila mwaka wa fedha sakata za ufisadi zinachipuka Kila
katika serikali. Ni juzi tu tuliona, nafikiri unakumbuka governor ambaye alikamatwa juzi na sakata ilikuwa bilioni ngapi, Sam?
Yule gavana wa Bomet.
Gavana wa Bomet.
Ndio.
Na ilikuwa sakata ya karibu 1.4 billion. That is a lot of money. I mean, hiyo inaweza kujenga another 2, 3, 5 level 5 hospitals in the county.
Na alikabiliwa na shutuma mbalimbali. Matumizi mabaya ya ofisi, utoaji wa tenda bila kufuata kanuni, vitu kama hivyo.
Swala la kusikitisha ni kwamba we also celebrating corruption. Maanake alipotoka pale alikuwa na heroic welcome back home. So we are also celebrating corruption, Sam.
Alafu bado mnahitaji kwamba shughuli zote zigatuliwe.
Haiwezekani, itakuwa changamoto, Sam. Award winner ama award winning journalist Sam Amani tumekuwa naye ndani ya NewsExtra. Sam, asante, tukutane mwendo wa saa 2. Naona muda.